Walimu wameshauriwa kuacha kutumia maneno ya kuwakatisha tamaa wanafunzi. Gertrude Diabene, mwanasaikolojia kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, anaeleza athari za maneno hayo ikiwemo kumsababishia mwanafunzi ukatili wa kisaikolojia. Hata hivyo, mwanasaikolojia ametoa rai kwa walimu na wazazi kuacha kuwafananisha wanafunzi, kwani kwa kufanya hivyo kunapelekea baadhi yao kukata tamaa na kwamba kila mwanafunzi ana nafasi yake na uwezo wake.
Kisaikolojia inaaminika kila binadamu anatakiwa ajione ana umuhimu kwenye jamii yake na kwenye maisha yake na kwa wale wanaomhusu zaidi. Katika mazingira yetu hasa ya Kiafrika, walimu kwanza wanachukuliwa kama wazazi. Mbali na mzazi ambaye amekuzaa au anayekulea, mwalimu pia ni mzazi mwingine. Kwa sababu muda mwingi unapokuwa shuleni, mwalimu anatakiwa asimamie ukuaji wako wa kiakili na hata kuangalia usalama wako kiafya na kimwili. Kwa hiyo sasa, hasa katika mazingira yetu ya Afrika au tuseme Tanzania, walimu wamekuwa wakitumia njia ngumu sana zaidi katika. Tena unakuta wengine wanawalinganisha, hata wazazi wengine majumbani wanalinganisha, mtoto anakuwa darasa, anakuwa wa kwanza, mwingine anakuwa wa mwisho. Wewe huoni mwenzako? Watoto wote wana nani tofauti. Kwa kama wote wana hali tofauti, unavyokuwa unamlinganisha na mwingine, unamfanya anakuwa katika wakati mgumu zaidi. Na hiyo inaenda mpaka mbali. Walimu wetu nafika mpaka vyuo, watoto wengine wanahangaika, lakini unakuta mtu anasema, wewe huwezi ukafanya hivi, wewe huwezi ukafaulu.
Mwalimu wa Mase, ulisema siwezi fika mbali, hapa ni wapi? Hii ni kauli ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwalenga walimu ambao wanatajwa kuwakatisha tamaa baadhi ya wanafunzi wakati wanasoma. Tupo kwenye Chama cha Walimu Tanzania na tunataka kusikia sauti yao. Je, wanaichukuliaje kauli hii?
Kama kiongozi katika mkoa ambaye naitetea, hasa kazi yangu ni kumtetea mwalimu. Sasa kama inapotokea swala la kumkatisha tamaa, niseme tu kwamba hiyo si kazi ya mwalimu. Mwalimu kazi yake ni kumencourage mtoto na kumsaidia mtoto aweze kufikia malengo yake. Sasa swala hili linatokea, kuna wengine walimu wengine wanapozungumza swala si la kukatisha tamaa hasa, yani kumfanya yule mtoto ajihisi kwamba kwa nini mimi nimeambiwa hivi? Pengine ni njia, ni different way ya kumfanya yule mtoto aweze kuamka, lakini tunachojifunza katika maadili ya mwalimu ni kwamba kazi yetu ni kumfundisha mwanafunzi ili yule mtoto aje afikie malengo yake.
Katibu wa Chama cha Walimu kwa mkoa wa Dar es Salaam anawataka walimu kufanya kazi yao kwa uadilifu, kuwafanya wanafunzi kuhamasika na kuendelea na masomo na si kuongea maneno ya kuwakatisha tamaa. Glory Mbwilo, Mlimani TV, Elimu Kwanza.